Yaani mi navuruga tu, mimi sitaki mpoe. Navuruga tu, mimi navuruga tu, nataka imradi tu nyie mambo yenu yaende na wale mambo yao yaende, yaani navuruga.
Inakuwaje, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa EMP Digital? Kama kaa leo bwana, tunakusogezea exclusive kabisa Tunda na WEMA SEPETU, WHOZU na JUMA LOKOLE, kimeumana. JUMA LOKOLE mmoja kati ya wambea wa mjini ambao wanatrendisha vitu na tunavifahamu vitu vingi ambavyo tunakuwa hatufahamu kupitia mapeji ya Instagram kule mjini. Instagram bwana, kuna kuwaga na vibe la hatari. Sasa leo kupitia kituo cha Wasafi TV JUMA LOKOLE amefanya interview ya Refresh, akasema kwamba penzi la Tunda na Meja Kunta ni limelala sana, yani huwezi kulilinganisha na penzi la WHOZU na WEMA SEPETU. Na ukikumbuka ni kwamba kama unakumbuka nyuma kidogo ni kwamba WHOZU na Tunda walikuwa ni mtu na mpenzi wake. Sasa hii kidogo ikamkela Tunda baada ya kuona amefanya interview kwenye kituo hicho cha Wasafi na kuzungumza mambo kadhaa kwamba bwana WEMA SEPETU anajua kupika nini, akimshika mwanaume anakuwa na mahaba ndindindi na vitu kama hivyo. Akatolea mifano kina Diamond na watu wengine ambao washawahi kupita na WEMA SEPETU kwamba walikolea kwa kidogo, ikaleta tafalani. Sasa Tunda baada ya kuona interview hiyo alikeleka kwa kweli, yani alijisikia vibaya na akaamua kuja kwenye Instagram na kututhibitishia kwamba JUMA LOKOLE analipwa ili kuzungumzia vitu kama hivyo, penzi kidogo liwe na mashamsham na nini na vitu kama hivyo. Sasa kubwa zaidi ni kwamba amehusishwa pia Vunja Bei katika chatting ambazo JUMA LOKOLE kaziweka mjini Instagram, zinaonesha Tunda ana chat na JUMA LOKOLE tena kwa voice note na vitu kama hivyo. Amemwandikia, amemtumia voice note JUMA LOKOLE naye akajibu, ikaja chini akaandika Juma why lakini najua umelipwa. Akatuma voice note ya JUMA LOKOLE chini akamwambia utakuwa umelipwa na hawa akina Vunja, ambaye Vunja ni kifupi cha Vunja Bei. So kaa gumzo kidogo mpaka yakampelekea Tunda kwenda kwenye page yake na kuvujisha sauti ambazo Kanani katuma JUMA LOKOLE yani voice note zile ambazo walikuwa wana chat akamtumia, anaonekana kumwattack na kumkatalia na kumind kabisa kwamba swala analolifanya ni swala ajabu. Kamwambia yeye hataki kuhusika na kitu chochote kile, skendo na nini, inaonekana ni issue ya kutengenezwa ili kidogo kuwepo na shamla shamla nyingi mjini, yani WEMA SEPETU na WHOZU wa hit, lakini Meja Kunta na Tunda wa hit. Lakini Tunda amesema yeye hahitaji sana kuingia kwenye vitu vya trending na nini, kamsi kwamba JUMA LOKOLE acha mambo zako na nini. Juma kwenye voice note anaonekana anabaha kidogo, anamwambia bwana, mimi nagusa, mimi ni mbea, nagusa huku na huku naponda na nini, ili mradi tu mtrend. Kwa hiyo hivi ni vitu vya mjini bwana, watu wanakuaga wanajua wanafanya mambo gani ili mradi wahakikishe mambo yao mjini yanaenda, wanaishi, wanakula na vitu kama.
Hapo ndo patamu sasa. Hapo ndo patamu sasa. Hapa ukiangalia interview niliyofanya na Rick Media leo, nimewakandia mpaka nimewakandia tena WEMA na WHOZU. Yaani hapo kinachokuja tena WHOZU naye alichukia vile vile. Yaani mimi navuruga tu, mimi sitaki mpoe. Navuruga tu, mimi navuruga tu, nataka imradi tu nyie mambo yenu yaende na wale mambo yao yaende, yaani navuruga. Yaani interview na nimefanya na Rick Media atakuja atanichukia na WEMA vile vile tena. Maana akanichukia naona ndo ataniblock kabisa. Wala usijali baby, tupo pamoja. Mimi nachukulia mzaa.
Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital, kulike na kushare.